Naam, ni Agosti 25 mtazamaji, karibu katika kipindi cha Mlimani Leo asubuhi, ikiwa ni siku nyingine tena tunakutana katika kipindi hiki kwenye sehemu ya Yasemavyo Magazeti, sehemu pekee ambayo inakupa fursa sasa mtazamaji ya kujua yale ambayo yameandikwa kwenye magazeti kwa siku hii ya leo. Mimi naitwa Silvano Kaera, nipo na mwenzangu Ada Iligo ambaye ni tunaita mtangazaji mwenza.
Mm.
Karibu sana. Habari ya asubuhi.
Asante, ni nzuri.
Naona kumekucha.
Kumekucha na leo tunaenda kuianza weekend.
Vipi? Nasikia jana mlikuwa kwenye semina
Eh, Digital Dadas.
ambayo ilikuwa imetutenga sisi wanaume bila shaka.
Ni kwa ajili ya wanawake.
Okay.
Eh,
Sawa, lakini tunaamini mlioyapata na sisi tunaweza tukafaidika au hayatuhusu kabisa.
yanawahusu.
Yeah.
Lakini sana sana jana ilikuwa kwa ajili ya wanawake.
Sawa. Basi mtazamaji, ni Ada Iligo huyo ambaye nitakuwa naye hapa, na moja kwa moja tu nikufahamishe magazeti ambayo mimi ninayo kwenye upande wangu, na gazeti la Mwananchi Tanzania, gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii pamoja na gazeti la Mwanaspoti Kata Kiu ya michezo na burudani. Kwako Eda, una magazeti gani?
Na gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, pia na gazeti la Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi.
Sawa, mimi nikianza na gazeti la Mwananchi Tanzania, ukurasa wa mbele limeandika mabadiliko ya kishindo KKKT, dayosisi zote kuendeshwa na katiba moja, yapitishwa kwa kura 214. Yatajwa kumaliza migogoro, kuleta utulivu, mrithi wa Askofu Shoo kupewa rungu nchi nzima. JWTZ kuwasaka wanaovaa sare za majeshi, habari ambayo inapatikana ukurasa wa 4. TMA yatahadharisha mvua za El Nino nchini. Lakini pia kuna habari nyingine inayosema Samia unguruma mkutano wa BRICS ambao umefanyika jana huko Afrika Kusini. Imani potofu, elimu bado mwiba, vita ya kutokomeza malaria, habari ambayo inapatikana ukurasa wa 13. Na habari picha, kuna habari picha ambayo inamuonyesha Rais Samia Suluhu Hassan akizungumza na Rais wa China Xi Jinping walipohudhuria mkutano wa BRICS jijini Johannesburg huko Afrika Kusini jana. Lakini pia kuna habari picha ambayo inaonyesha moja ya sare ya jeshi ambapo tunakumbuka jana jeshi la wananchi limetoa tangazo kwa wale wote ambao wanamiliki hayo mavazi waweze kusalimisha mapema. Habari picha kama inavyoonekana kwenye ukurasa wa mbele.
Wewe unayo?
Mimi sina, ila niliwahi kuwa nayo zamani sana.
Ha? Ah, ulirudisha au?
Na mimi sijarudisha, ilichakaa yenyewe, lakini nilikuwa naivaa kwa uoga sana.
Eh,
Unajua mimi nimekulia kijijini kidogo.
eh,
Sasa kule nilipopata hizo taarifa kwamba bwana ukiwa na sare za jeshi inakuwa mtihani, unaweza ukakamatwa.
ndio.
Basi kuanzia hapo nikawa naivaa usiku tu mpaka ikachakaa.
Sawa bwana.
Sawa.
Na mimi kwa upande wangu gazeti la Habari Leo katika kurasa za mbele, habari kuu ni Tanzania yachungulia fursa mataifa tajiri. Rais Samia ashiriki mkutano wa Afrika Kusini, apongezwa. Wachumi wataja manufaa nchini, ikijiunga na nchi sita zikikaribishwa. Habari nyingine ni jaji kuongoza tume ya uchaguzi Zanzibar. Habari hii naipata katika ukurasa wa 3. Habari nyingine ni bilioni 859 kuboresha barabara za wilaya. Vipi mwenzangu na gari?
Mimi gari sina.
Eh.
Ninayo lakini TZ, unasema TZ11. Sijai si unajua lakini TZ11.
Sifahamu hiyo.
Uifahamu? Basi nitakuelekeza baada ya hapo.
Maana mimi sio mkongwe. Sawa.
Yeah.
Na habari nyingine ni tamasha la Kizimkazi kuzinduliwa kesho na wananchi wafunguka. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 4. Na huu ndio muonekano wa gazeti la Zanzibar Leo katika siku ya leo.
Sawa, mimi kwenye upande wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, ukurasa wa mbele kuna habari ambayo inasema zilivyo mbivu mbichi kumpata mkuu wa KKKT, JWTZ kuendesha msako sare zake baada ya wiki, waagizaji mafuta wakwama kisa dola. Habari inapatikana ukurasa wa 3. Watumishi TANESCO wasomewa mashtaka 125, habari ambayo inapatikana ukurasa wa 3. Na habari picha inaonyesha baadhi ya viongozi, baadhi ya maaskofu kutoka katika kanisa la KKKT ambapo tunamwona hapa Askofu Benson Bagonza, kuna Askofu Dr. George Fihavango, Askofu Dr. Blaston Gavile, Askofu Dr. Abednego Kesho Mshahara. Lakini pia kuna picha ya askofu mkuu wa kanisa la KKKT hapa Tanzania, huyu Dr. Fredrick Shoo ambaye anamaliza muda wake na sasa wapo kwenye uchaguzi ambao anatakiwa apatikane mtu mmoja. Mpaka sasa kwa taarifa tulizonazo wamebaki watatu, ambapo anatakiwa mtu mmoja wa kuliongoza kanisa hilo. Una sali lakini nani Ada?
Wewe unasali, una kanisani unaenda?
Kanisani ndio naenda.
Wewe ni dhehebu gani?
Katoliki.
Katoliki. Basi KKKT wao wana uchaguzi sasa, wapo kwenye uchaguzi wa kumtafuta mkuu wa kanisa hapa Tanzania.
Ndio.
Dr. Shoo yeye anamaliza muda wake baada ya miaka 8, apatikane mwingine, na muda wao ni baada ya miaka 8.
Kwa hiyo inatakiwa apatikane mwingine.
Unahudumu kipindi cha miaka 4 afu baadaye unamalizia tena kipindi kingine cha miaka 4, unakuwa na miaka 8. Baada ya hapo unastaafu, unawacha wengine. Lakini utaratibu wao unaruhusiwa kupumzika, baadaye uchaguzi ukija tena unaruhusiwa kurudi tena kwenye kinyang'anyiro.
Kabisa. Ila nane mingi sana jamani.
8 mingi.
Waachie wengine.
Sawa, basi kwa upande wako.
Kwenye gazeti la Zanzibar Leo kwa kweli na uwazi, habari kuu ni Dr. Mwinyi ateua tume ya uchaguzi. Jaji George Kazi mwenyekiti mpya. Hii ni habari inapatikana katika ukurasa wa pili. Na habari nyingine ni Osman asema vijana wajengewe uwezo wa kuingia soko la ajira. Habari hii utaipata katika ukurasa wa pili. Na kuna habari nyingine, CCM itatekeleza ahadi zote na Hemedi. Habari hii itapatikana ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Zanzibar Leo. Na huu ndio muonekano wa gazeti la Zanzibar Leo katika siku ya leo.
Sawa, mimi nina gazeti la Mwanaspoti, kata kio ya michezo na burudani. Wale wadau wa michezo na burudani, nadhani hili ni gazeti pendwa sana.
Kabisa.
Ukienda kwenye vile vijiji vya magazeti utakuta watu wengi yani wameling'ang'ania hili yani. Si unajua Simba na Yanga michezo yani na wao unajua mashabiki wasipoona habari za Simba na Yanga ujue gazeti halitonunuliwa kwa siku hiyo.
Wanapenda michezo.
Na hawa jamaa unajua wanajua kucheza na akili za mashabiki.
Vipi we, Simba Yanga?
Kwa hiyo mimi timu yangu timu ya taifa.
Au pote pote?
Hizi nyingine tunawaachia nyie bwana.
Haya bwana.
Sawa, sasa Mwanaspoti kwenye ukurasa wa mbele wameandika Baleke Fili wategwa Simba, Ngoma afunguka alichokiona, kocha atoa msimamo. Pacome Aziz Ki balaa Yanga. Hii ni habari ambayo inapatikana ukurasa wa 2 na wa 8. Rasmus Freshman United baada ya kujiunga na timu hiyo mwezi uliopita. Azam FC haitaki kurudia makosa. Simon Msuva atimkia Algeria. Na katika ukurasa wa mbele inaonyesha habari picha ambayo kuna wachezaji wa Simba na Yanga na wachezaji wengine kutoka timu ya Azam, na habari picha kama inavyoonekana kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Mwanaspoti. Lakini nikiangalia kwenye upande wa nyuma wa ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Mwanaspoti kuna habari inayosema akili nyingi, na hapa inamuonyesha kocha wa Arsenal ambapo anasifika kwa kuwa na mbinu ambazo zinawapa changamoto sana wapinzani wake. Huyu ni Mikel Arteta, kocha wa Arsenal. Kama umeona ameshikilia mpira hapa na anajua kuutendea haki kweli kweli. Mimi nimemaliza kwenye upande wa gazeti la michezo. Labda kwako uangalie upande wa michezo.
Kwenye upande wa michezo, gazeti la Zanzibar Leo, Tabia aitaka ZFF kuendesha ligi zenye mvuto. Sasa hizi sijui ni ligi gani ila zenye mvuto.
Yao ni ZFF, ni hiyo sasa, hiyo ligi ya Zanzibar hiyo sasa.
Aha. Na habari nyingine ni pigo jingine Chelsea. Na kuna habari nyingine, Chaneza yalia na udhamini wa ligi ya netball. Hizi ndio habari zinapatikana katika gazeti la Zanzibar Leo kwenye upande wa michezo. Na huu ni muonekano wa nyuma wa gazeti hili.
Hivi netball wanaume wanacheza kweli au ni kwa ajili ya wanawake?
Ni kwa ajili ya wanawake.
Kwa ajili ya wanawake. Sawa, sasa hao Chaneza, huku sisi tuna Chaneta kwa maana ya chama cha Netball Tanzania.
Ndio.
Hiyo Chaneza ni chama cha Netball Zanzibar.
Zanzibar.
Kwa hiyo Zanzibar na wao hawako nyuma kwenye masuala ya netball, wako vizuri. Sawa, mimi kwenye gazeti la Mwananchi upande wa michezo kuna habari inayosema kuna Aziz Ki wa Nabi na Gamondi. Azam FC ni kupindua meza tu leo. Na habari picha inaonyesha wachezaji wa Yanga wakiwa wanakumbatiana baada ya kushangilia moja ya goli walilofunga katika mchezo dhidi ya KMC. Lakini upande mwingine kuna habari picha inaonyesha wachezaji wa Azam wakiwa katika mazoezi ambapo leo watarudia mechi yao na Bahir Dar saa 1 usiku katika uwanja wa Chamazi. Habari picha kama inavyoonekana kwenye kurasa wa nyuma wa gazeti hili la Mwananchi. Kwako.
Kwa upande wangu gazeti la Habari Leo, upande wa michezo, Gamondi asema hii ndio Yanga ninayoitaka. Sasa sijui Yanga ilikuwaje na sasa hivi ikoje. Wadau wa michezo mtatusaidia. Na habari nyingine, Miss Tanzania kutangaza madini India. Na pia kuna habari nyingine, Azam watamba kulipa kisasi kimataifa. Na huu ndio muonekano wa gazeti la Habari Leo upande wa nyuma.
Sawa, mimi nina gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii lenyewe kwenye upande wa michezo limeandika Yanga yahamishia majeshi kafu, Gamondi afurahia pacha kicheko cha tawala. Mabeki waitesa Simba bara. River yabaniwa kwa Andre, na habari picha inamuonyesha kiungo wa Yanga huyu anaitwa Pacome Zouzoua akijiandaa kuwatoka nyota wa KMC katika mechi ya ligi kuu bara iliyochezwa kwenye uwanja wa Azam Complex Dar es Salaam juzi usiku, na ambapo Yanga ilishinda goli 5-0. Habari picha kama inavyoonekana kwenye ukurasa huu wa nyuma wa gazeti hili la Nipashe, na mimi ndio nahitimisha kwenye upande wa gazeti la michezo. Nadhani hata wewe umemaliza kwa kwako.
Hata mimi pia nimemaliza.
Sawa, mtazamaji, mimi nikukumbushe tu miongoni mwa magazeti ambayo nilikuwa nayo. Nilikuwa na gazeti la Nipashe na gazeti la Mwananchi pamoja na gazeti la Mwanaspoti kata kiu ya michezo. Labda kwako Ada ulikuwa na gazeti gani?
Mi pia nilikuwa na gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pia nilikuwa na gazeti la Zanzibar Leo, kwa ukweli na uwazi.
Sawa, nafikiri unaweza ukafunga kipindi, twende tukapate chai kidogo. Au leo hauna ratiba ya chai?
Sawa. Leo nina ratiba ya chai.
Kama umefunga unasema sio dhambi.
Mfungo bado, Kwaresma bado.
Haya basi sawa.
Na mpaka kufikia hapa, mtazamaji, hatuna la ziada. Huu ni mwisho wa kipengele cha yasemavyo magazeti, na tukutane wakati mwingine katika kipengele kingine katika siku ya leo.
Nadhani kinachofuata ni Jahara ambapo atakuwepo Kasim Gahu hapa.
Ndio.
Sawa, mtazamaji, tukutakie siku njema.